Habari zenu, karibuni katika channel yangu. Assalamu alaikum, na jina langu naitwa Warda, na leo kwa mara nyingine tena nitapenda kushare upishi wa bajia za kunde. Hazina kazi kabisa, unachotakiwa kufata, ufate hatua kwa hatua nitakachokionyesha, na uwe na vifaa vyote vitakavyohitajika ili kukamilisha upishi huu. Cha kwanza kabisa utachukua kunde zako kikombe kimoja ambazo zimekwisha kobolewa, utaziroweka usiku wa kuamkia siku ya pili, ambapo siku ya pili yake wewe ndio utakapotaka uzipike. Kwa hiyo utaziroweka zilale mpaka siku ya pili ndiyo uzisage, na utaweka katika chombo chako cha kusagia kama unavyoona, na utasaga mpaka ziwe laini kabisa, zilainike. Lakini pia bado sijatia ingredient yoyote katika hizo, nilikuwa nasubiri kwanza zisagike kidogo then ndo niweke. Kama hapo naweka garlic, kitunguu saumu punje tatu na kitunguu maji kimoja kidogo, sababu kunde zenyewe nimeweka kikombe kimoja, kwa haina haja kutia vitu vingi sana. Na utaendelea kusaga mpaka visagike kabisa. Na kama unavyoona nitaongezea kuweka kotmiri kwenye mchanganyiko wetu. Unaweza ukaweka vyote kwa pamoja na ukasaga moja kwa moja, lakini ni mapendekezo tu, ukiweka kimoja kimoja sio mbaya. Pamoja na chumvi kidogo. Unaweza ukaongeza pia na pilipili ya kuwasha kama utapendelea. Mimi sijaweka kwa sababu ya watoto. Na nitaendelea kusaga mpaka visagike kabisa. Na kama unavyoona mchanganyiko wetu umesagika. Inategemea wewe unapenda viwe laini kiasi gani, kwa hiyo utasaga vile unavyopenda, kama viwe laini sana kama hivyo au viwe baki na punje punje kidogo, inategemea wewe bajia zako unapenda ziwe zionekana. Na baada ya hapo utaandaa kikaango chako jikoni, utaweka mafuta ya kukaangia na utasubiri mpaka mafuta yapate moto ndio uanze kuchoma bajia kama unavyoona. Kwa hiyo utawetisha mkono wako kidogo ili upate kuweza kutengeneza hivyo vidonge shape ambayo unaipenda wewe ya bajia zako. Unaweza pia ukafanya kwa kijiko, ni mapendekezo tu, na utafanya size ya yoyote unayotaka, iwe bajia zako unataka ziwe kubwa kidogo, ziwe ndogo, ziwe size yoyote, ni wewe mapendekezo yako. Kwa hiyo utafanya kama unavyoona na utafanya kwa mchanganyiko wote.
Na baada ya hapo utaanza kuzigeuza geuza na utasubiri mpaka zote zibadilike rangi ziwe rangi ya brown kabisa ikolee kama hivyo unavyoona. Na ukishaona zimebadilika rangi kama hivyo, utaweza kuzitoa na kuziweka pembeni ili zijichuje mafuta. Mashine ya kulia bajia, utachukua machicha ya nazi, utaweka maji ya vuguvugu kidogo kama unavyoona, na utachanganya. Na baada ya hapo ukishaona imeroana vizuri, ya machicha yako yameroana yako wet, utaweka kama pilipili ya kutwanga au pilipili ya unga. Mimi naweka pilipili ya unga pamoja na chumvi kidogo na ndimu. Utaweka ndimu size unayotaka, napenda unapendaje ndimu, ikolee sana au ikolee kidogo. Kwa hiyo utaweka katika mchanganyiko wako, na baada ya hapo itakuwa iko tayari na kwa ajili ya kuzienjoy bajia zako. Na huu ndio mwisho wa upishi wetu wa bajia za kunde. Na kama utakuwa na swali lolote, please usisite kuniuliza. Na kwa ambaye haja subscribe, please guys, msisahau kusubscribe, kulike na inshallah pia weka notification on ili usipitwe na mapishi mazuri mazuri yajayo. I'll see you soon inshallah. Bye bye. Take care. Bye.